Asante. Mimi kwa majina naitwa Loken Adolf Masawe, ni kiongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara, na hapa tuko makundi mengi mjini, tuko makundi mengi. Kuna makundi ya wamachinga, kuna kundi la wabodaboda, kuna kundi la mabajaji, kuna kundi la basi stendi, kuna makundi ya aina tofauti, nimetaja tu hayo machache. Masoko. Na masoko yote, kuna masoko yote nayo yana makundi yao, kwa maana soko la Kilombero, soko la mjini kati na soko la stendi ndogo na Samunge. Kuchanganya yote haya masoko, hawa wote tunawaita wafanyabiashara. Sisi hatubaguani kwamba hawa ni wa chini, hawa ni wa juu. Sisi tunasema wote ni wafanyabiashara. Sasa tulivyoko hapa wote, nia yetu kubwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kazi ambayo amezifanya tangu 2015. Lakini pia na wenzetu wengine ambao hawako hapa, mimi naweza kusema tuko pamoja nao na tunashirikiana nao. Sasa naomba jamani, sisi kama wawakilishi kwanza, hebu tupandishe mikono yetu juu na tushangilie, tuseme Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais juu! Kura zote ni zake. Makundi yote tuko pamoja. Mheshimiwa Rais, karibu Arusha, tunakusubiri kwa hamu. Na tunaomba mheshimiwa wetu Gambo, mgombea wetu, naye apate kura za kutosha kama ambazo atapata rais wetu. Na madiwani wote wa Arusha mjini kwa chama chetu cha CCM. Kwa hiyo tunasema wote kwa pamoja tunaichagua CCM iendelee kutuongozea halmashauri yetu. Wote kwa pamoja. Hey! Asanteni sana na washukuru.
CCM oye! Kwa majina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa Machinga kata Levolosi. Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mimi naweza kusema tayari ameshachaguliwa, kilichobaki tu ni kwenda Ikulu. Kitendo cha kusema kwamba amechaguliwa, nadhani kila anapopita ni kwamba tayari unakuta mazingira ambayo yapo ni CCM, ni CCM, ni CCM, kwa sababu ni CCM, ni CCM, kwa sababu mazingira ambayo yapo ndani ya jiji la Arusha, nadhani tulijisahau mwaka ambao ulipita ule uchaguzi, kutokana kwamba tulidanganywa sana na tumechoka kudanganywa. Vijana tumeamua wote turudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio chama kilichotulea wakati tukiwa wadogo kwa wazazi wetu, na wazazi wetu kweli wanajua kabisa kwamba vijana wamerudi ni awamu hii. Na mshauri au napenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli awamu hii atapokuja hata amini kwamba hii ni ile Arusha ambayo ilikuwa kidogo inasuasua. Arusha safari hii imejipanga kuhakikisha CCM inachukua majimbo yote, kata zote za madiwani, na vile vile pia Mheshimiwa Gambo namhakikishia kabisa machinga jiji la Arusha, jimbo la Arusha mjini, tutampa kula za kutisha, hata amini kwamba kula hizo amezipata ndani ya jimbo la Arusha. Mheshimiwa Rais nadhani ni kwamba ameshapita. Yaani hii yote ni uivaji wa maharage, ni kurukaruka, lakini mazingira yake yanaonekana kwamba yanaporukaruka ni kuiva. Mheshimiwa Rais Magufuli nampongeza, namtakia afya njema, na vile vile asisahau Mheshimiwa Rais, machinga Arusha tumempa zawadi ya ng'ombe. Nadhani awamu hii akija tutamchukua ng'ombe yule, tutakwenda kumkabidhi pale ambako ataenda kuweka mkutano wake wa Chama cha Mapinduzi kuomba kula kwa wananchi, na wakati tutamkabidhi zawadi yetu ya ng'ombe. CCM oye! CCM safi! Magufuli karibu Arusha, wana Arusha wanakusubiri kwa pamoja ili uweze kujua Arusha tu pamoja na wewe. Asanteni.
CCM oye! CCM oye! Rais safi! Safi! Mbunge safi! Safi! Na madiwani safi! Mimi niseme tu kwa kifupi kwamba tumeuona na tumeiona kazi yake Mheshimiwa Rais aliyoifanya, kwa sababu tunahitaji mfumo huru wa utoaji wa haki kwa maana Criminal Justice Administration. Na mimi niseme tu kwa kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya makosa tarehe 28.
Na safari hii akaya akitambua wapinzani wamekula boga, sasa anataka kunukia pilau. CCM oye! Asante sana.
Jina?
Kwa majina naitwa Shomari Said Mohamed Bane, ni Mpemba lakini pia ni mwenyekiti wa soko la NMC. Asante.
Asante sana. Naitwa Abdi Mchomvu, mwenyekiti wa soko la Kilombero. CCM oye! CCM oye! Mimi kwa niaba ya wafanyabiashara wote tunasema makosa ambayo tuliyafanya 2015 hayatorejewa tena, kwa sababu kwa bahati mbaya wanayekosea ni binadamu, lakini pia wanaojisahihisha ni binadamu tena. Wamesema kwenye maandiko matakatifu, watu wangu wanapata matatizo kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa tumeshayapata. Maarifa ni CCM, maarifa ni Gambo. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa kuwa tunayo maarifa, hatuwezi kukosea tena wala hatuwezi kuteseka tena. Sisi sote kwa pamoja, yale tuliokuwa tumefanya ni makosa, hayotojirudia. Sasa hivi ni kura za kishindo, na tunaomba kabisa kwamba uchaguzi huu atakapokuwa amefika rais kuomba kura, sisi tuko nyuma yake na tunamwahidi kwamba yale yote yaliyokuwa yamefanyika awali hayatorudiwa tena, na kura zote safari hii ni za kwake. Kukomaa kama alivyosema mwenzangu ni mahindi, binadamu hatukomai. Tumefanya masahihisho, kura zote za CCM. Matatizo ambayo tunayapata sasa hivi tunayapata kwa kuwa tulikuwa tumekosea, na kwa kuwa tumekosea tumeshaadhibiwa na adhabu tumeiona, hatutajirudia tena, tunaenda kujikomboa. Asante sana. CCM oye! Gambo oye! Madiwani oye!
Kwa jina naitwa Godlight Rugemalila, mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki Arusha.
Unajua tunaita watu kwa
Niseme jambo moja kwa muungano wetu ambao wote ni wafanyabiashara, ni viongozi wa jumuiya za wafanyabiashara. Kwa muungano wetu, maana wanasema umoja wetu ndio nguvu zetu, tuweze kuweza kushinda wote kwa pamoja. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya zinaonekana kwa macho, kwa sababu mtu kama haoni au una masikio utahisi hata kwa kunusa vitu vinavyofanyika. Ndio maana kwa makundi yetu tumeamua kwa pamoja tushirikiane wote, tuhamasishe watu, tumpigie kura za kishindo, apite kwa kishindo. Kwa bodaboda wapo hapa wote, viongozi tunao. Bodaboda
Usafiri salama.
Bodaboda Wote kwa pamoja, usafiri salama, tuungane kwa pamoja.
Usafiri salama.
Asanteni.
Kwa upande malizia na kwa upande wa mbunge Mheshimiwa Gambo, mmejipangaje kumtafutia hizo kura? Endelea.
Kama kiongozi ninachokisema, kitu tunachokifanya tunapita kwenye vituo kwa vituo, maana utaona wakati mwingine sisi tunafanya kampeni za mtaa kwa mtaa, kupita kwenye vituo kuhamasisha ili mbunge wetu aweze kupata kura za kutosha. Kwa maana gani? Mbunge ndo anapokea changamoto za kuzipeleka bungeni na kubadilisha sheria mbalimbali. Kwa hiyo tuko pamoja.
Ahmed Nur Jamal ni katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha, pia ni katibu wa kikundi kinachoitwa Machalia Magufuli mkoa wa Arusha. Sisi tumejipanga kumwombea Mheshimiwa Rais kura za kutosha, na kama Machalia Magufuli tumeamua kuzunguka kata zote 25 za wilaya ya Arusha mjini, kwanza kumwombea rais kura, na pili mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo, tatu madiwani wote wa wilaya ya Arusha mjini. Na tunaamini safari hii Mheshimiwa Rais atapata kura za kishindo ndani ya uchaguzi za vyama vingi, atapata kura mingi sana. CCM oye! Oye! Gambo oye! Oye! Madiwani Arusha oye! Oye!
Kwa majina naitwa Saidi Sharifu, ni katibu mtendaji Akiboa wasafirishaji jiji la Arusha. Kwanza nasema CCM oye! CCM juu! Chama dume Afrika number 1 CCM. Napenda kumpongeza Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutufanyia jambo ambalo halijawahi kufanywa katika mazingira yote ya huko nyuma tuliowahi kuishi. Arusha tuna kitu kinaitwa bypass, barabara 4 kwa sasa. Huo ni uwezo wa Chama cha Mapinduzi na serikali madhubuti iliyoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na watendaji wake wakiwa mkuu wa mkoa anaoitwa Mrisho Mashaka Gambo, kwa sasa ni mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakusubiri Arusha kwa kishindo cha ajabu.
Utakachokigundua ni kwamba utadhani leo Arusha ni mpya, hakuna bendera ya Chadema inayopepea tena. Saizi watabaki tu na kelele za klipu walizonazo kwenye mikono yao. Hatukubaliani, hatutaki, tumeelewa. Tumekuelewa Mheshimiwa Rais sana, hapa kazi tu. CCM oye!
Tunamuomba Rais Magufuli, tuna hamu naye sana Arusha sana, tumemmisi mno. Yaani tunamuomba aje atusikilize, lakini CCM tuko pamoja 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 kwelikweli.
Ehe, kwa nini mnamuunga mkono nyinyi kama wafanyabiashara wa machinga jiji la Arusha?
Yaani kama wafanyabiashara wa jiji la Arusha hata kuongea nashindwa, kwa sababu nafasi aliyotupatia sisi wafanyabiashara ni rais wa kwanza katika awamu ya kwanza ya taifa. Tulikuwa tunateseka sana na mgambo, tumenyanyasika mno, hata kina mama alikuwa anakaa nyumbani afanya biashara, lakini baada ya kutupa uhuru kufanya biashara kwa uhuru, kila mtu yuko sokoni anafanya, kila mtu yuko mitaani. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa rais wetu, tunamuunga mkono sana na CCM tuko pamoja nayo sana. Tarehe 28 tunakesha tunapiga kura yao, kwa sababu sisi kwa naye muda wote tumekaa naye, tumeshirikiana, tumefanya naye kazi. Kipindi sisi tukikwama kama machinga, tunakwenda kuongea naye, anatusaidia watu wa maduka, changamoto, tuko pamoja naye. Kwa hiyo tutampa kura la kutosha.
CCM oye! Magufuli safi! Safi! Gambo safi! Safi! Matemu safi! Safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama tawala kidumu kutoka madarakani.
Asante sana. Sisi mwenyekiti na mwakilishi wa wafanyabiashara ya matunda soko la jumla Kilombero. Sisi tunachosema safari hii Mheshimiwa Rais atafurahi kwa sababu tunataka tupige kura ambazo hazijawahi kutokea. Tunataka tupige kura ambazo hazijawahi kutokea. Tumechoka kukomaa, maana anayekomaa ni mahindi. Sisi hatuwezi kukomaa. Tumechoka kukomaa. Tunataka tufanye kazi na tunamuomba Mheshimiwa Rais, tumemmisi sana. Tunamuomba afike Arusha mjini kwa sababu kura mwaka huu ni za kishindo. CCM oye!
Wenyewe huyu mfanyabiashara lakini Masai.
Chama cha Mapinduzi kidumu! Chama cha Mapinduzi kidumu! Hamuoni? Hamuoni kazi Magufuli aliyofanya? Mnauliza nini sasa? Hakuna. Mabarabara bure, mabarabara ametengeneza, umeme tumepewa REA, tunataka nini tena jamani? Tunataka nini? Kila kitu kinafanyika kwa wakati wake aliosema. Tumchague Magufuli, tumchague Gambo, Arusha mpya, Arusha mpya. CCM juu.
Ngoja nipige ya.
Kwa niaba ya makundi ya vijana ya jiji la Arusha, nimesimama hapa mbele yenu ndugu wana viongozi wa machinga pamoja na viongozi wa wafanyabiashara jiji la Arusha. Kwa niaba ya vijana tumejipanga vizuri. Vijana tumejipanga kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa jiji la Arusha, kwa sababu jiji la Arusha lilikuwa linaonekana kama la peoples, lakini vijana mwaka huu mwenyewe Mheshimiwa Rais atakapokuja atashangaa sana kuona vijana jinsi watavyompokea, kwa sababu pia vijana tumejiandaa kupiga mchaka mchaka zaidi ya kilomita 5 jiji la Arusha kumpokea rais wetu Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutupambania vijana. Sasa hivi ukiangalia katika serikali ya awamu ya 5, vijana tumepata ajira. Vijana wengi ukiangalia wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ni vijana, ambalo ni rika letu sisi. Kwa kazi kubwa ya vijana tulikuwa tunalia kwamba ajira hakuna. Kwa hiyo rais aliliona hilo na amelifanyia kazi. Kwa niaba ya vijana ndio maana tumejipanga kumpokea na kumpa mapokezi makubwa ya kilomita 5 mchaka mchaka na nyimbo za kutosha. Lema akatafute kazi ya kufanya, na sisi ni wafanyabiashara pale wadogo wadogo, tutampatia kibanda cha kuuza wa machinga pale auze na yeye, ili ajue maisha magumu ya kutuambia tukomae. Tumekomaa sana, lakini mwisho wa siku tumeumia. Asante sana.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.